Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa ba'd, tulikomea jana baada ya kuzungumza kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vipi alitukuliwa kwenda kulelewa katika miji ya ama kijiji ama badia kule jangwani katika kabila la Bani Saad ibn Bakar, na mamake wa kumlea ambaye ni Halima anayetoka kwenye Banu Saad na akaitwa Halima Saadia. Tukakitaja kisa kwa urefu, kisha kikaja kisa muhimu cha kupasuliwa kifua chake na malaika wawili Jibril wa Mikail, na kutolewa kile kipande ama vile vipande vya nani, vya shaitani kwenye moyo wake, mpaka yule mamake kuona hali ile, wale watoto wengine kuona wakaona kama ambaye amekufa ama ameshikwa na wazimu ama ameshikwa na majini. Wakamregesha kwao, wakasema mtoto watu hatutaki balaa. Wakamtukua wakamregesha kwa mamake. Tayib, tukataja vipi hakukaa sana na mamake mpaka akafariki. Mamake Amina binti Wahb akafariki. Kufariki, na alifariki tulisema walipokuwa wako njiani warejea kutoka Madina ambao walikuwa wanakwenda kutembelea watu wake. Kufariki pale njiani Abwa, mahali panapoitwa Abwa ama Abwa, kijakazi wa mamake, wa babake, alikuwa wa babake na wa mamake, mwanamke mwema Baraka anayetoka Habasha, akamtukua akamregesha Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka kwa babu yake Abdul Muttalib. Kwa hivyo kwa wakati huu sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni yatima wa mama na kabla hapo wa baba. Kwa hivyo kuendelea leo tunaendelea katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo kafalatu jaddihi Abdul Muttalib. Tutataja vipi alipokuwa katika chini sasa nini ya kafala, kuangaliwa na kutizamwa na kulelewa na babu yake Abdul Muttalib. Alipokufa mamake Amina binti Wahbi na Ummu Ayman kumregesha kumleta kwa babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akazidi kumpenda huyu mtoto na kumwonea huruma kwa sababu amekuwa yatima. Ikawa hamuachi mahali popote isipokuwa anakwenda naye, hata wakati wa kulala akimweka ubavuni kwake, akila akila naye. Na katika visa vya kuonesha hivyo asema Kindir ibn Sa'id kutoka kwa babake asema hajajtu fil jahiliya, siku moja nilikwenda kufanya haji katika ujahilia kabla Uislamu. Fa idha ana birajulin yatufu bilbaiti, nikamwona mtu ambaye afanya tawafu kwenye Alkaaba, wa huwa yartajizu, akisema mashairi haya: Rabbi rudda ilayya rakibi ya Muhammada, ewe Mola wangu niregeshe yule aliyepanda farasi ya mangamia wangu ambaye ni nani? Muhammad. Ruddahu ilayya, niregeshe, wastani' indi yada, nifanyie ukarimu. Nikauliza huyu nani asema maneno haya wakati wa tawafu? Wakanambia Abdul Muttalib ibn Hashim, ambaye ndio nani? Sayyid Quraish, ndio kiongozi wa Quraish wote.
Kwa nini nasema maneno haya? Amemtuma mtoto wake, yani mjukuu wake Muhammad ibn Abdullah kwenda kuregesha wale ngamia wake ambao walikuwa wamekwenda malishoni, lakini hivi leo amechelewa. Kawaida akitumwa huregea haraka. Kwa hivyo huyu mzee ameshikwa na wasiwasi leo, basi ndio maana asema maneno haya wakati wa tawafu. Akaendelea vile mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kurejea na wale ngamia, akasema ya bunayya, ewe mtoto wangu, laqad jazi'tu alayka jaz'an, leo nimeshikwa na hofu kukuogopea kabla sijawahi kukuogopea kama hivi. Wallahi sikutumi tena mahala popote. Amwambia wallahi sikutumi tena mahala popote, wala hutokuwa mbali na mimi kabisa tena. Na alikuwa Abdul Muttalib kama tulivyotaja ndio kiongozi wa Quraish, akiwekewa busati lake mahali pake pa kukaa chini ya kivuli cha Al-Kaaba, akikaa pale, na walikuwa watoto wake wote na watu wengine wanaokuja kumtembelea, hakuna anayekaa kwenye kile kibusati chake, wote wakikaa pembezoni nje, kwa sababu huyu ndo mzee ambaye ndo nani, ndo bwana wa Quraish wote hapa. Lakini huyu mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija akikaa pale ndani ya lile busati, ami zake akimwondoa. Na kama tulivyosema alikuwa na ami wangapi? 9. Ami 9 wakimwondoa. Lakini alikuwa akija mwenyewe Abdul Muttalib akisema da'u, mwacheni, mwacheni, da'u ibni yajlis, mwacheni mtoto wangu akae. Fa wallahi inna lahu la sha'nan, huyu atakuwa na shani, kuna jambo huyu atakuwa na jambo. Na alikuwa akimweka akikaa naye akimpapasa kichwa chake, kwa sababu ni mtoto yatima, amekosa baba, amekosa mama. Alipokufa huyu mzee hakukaa sana pia, mwaka, mwaka na nusu, sana sana miaka miwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 8, basi huyu mzee akafa. Huyu mzee akafa. Alipokufa alikuwa tayari amemuhusia mtoto wake Abu Talib. Abu Talib alikuwa huyu mzee amemuhusia Abu Talib, kwa mimi nikifa basi ni jukumu lako kumwangalia nani? Muhammad. Kwa sababu gani katika watoto wake wote 9 alimtaja Abu Talib? Si mkubwa wala si ambaye alikuwa akitajika kwa sifa za kuwashinda wenzake. Sababu tu ni kuwa Abu Talib na Abdullah babake Mtume ni ndugu kwa baba na mama, mama yao ni mmoja pia. Wale wengine walikuwa mama wao, mama zao ama mama wao ni wengine. Taib, kwa hivyo huyu Abu Talib alikuwa ni nani? Ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kiukamilifu kwa baba na mama. Baba yao ni huyu mzee Abdul Muttalib, mama yao alikuwa ni mwanamke akiitwa Fatima bint Amr bin Aidh. Kwa hivyo ndo maana Abdul Muttalib babu akamuhusia Abu Talib ammi yake Mtume, akamwambia jukumu lako wewe kumtizama na kumwangalia huyu yatima wa ndugu yako. Basi na huyu Abu Talib aliutekeleza wasia huo kwa ukamilifu mpaka akawa yuampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya watoto wake, akimkaribisha kuliko watoto wake. Alikuwa hali akisema hakuna atakayegusa chakula mpaka Muhammad arejee afike hapa, ndo tutakula pamoja. Taib. Na hapa ndo kunatajwa sasa kile kisa maarufu, kisa cha Bahira. Kwa siku moja huyu Abu Talib alitoka kwenda safari Sham ya biashara, kama tulivyosema alikuwa akitoka Makka wakienda Sham kibiashara. Basi akatoka yeye baadhi ashyakh Quraish na mashekhe wengine wa Quraish wale. Walipofika Sham, miji ya Sham, wakapiga kambi mahali fulani. Akaja mtu mmoja katika wale ruhban. Ruhban ni wale wanaojifungia katika Nyumba za kuabudu, kanisa, sinagogi, ikawa yeye ni mtu wa ibada tu, rahib. Aliwajia mmoja ambaye jina lake anaitwa nani? Bahira. Akawaendea, ikawa hatizami huku wala huku, hatizami huku wala huku, mpaka akaja kwa huyu mtoto ambaye ni mtoto peke yake kwenye huu msafara, na ilikuwa kazi yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pale wanapotulia na kwenye safari kuangalia ngamia. Hawa wazee ndio wamekwenda kufanya biashara. Basi huyu Bahira akakata masafa, kakata mbuga, mpaka akafika kwa huyu kijana, akamshika akasema, hadha sayyidul alamin, huyu ndio bwana wa viumbe vote. Hadha rasulu rabbil alamin, huyu ndio atakuwa ni mtume wa Mungu aliyeumba kila kitu. Yabaathuhu Allahu rahmatan lil alamin, Allah atamtuma kwa yeye ni rahma kwa vyote ambavyo vimo hapa duniani. Wale wazee wa Makuraish wakastajabu sana, kijana twamjua yatima, babake ashakufa, mamake ashakufa, alikuwa na sifa nzuri ndiyo, lakini mtume maana yake hata ni nini? Akaambiwa, ma ilmuka bidhaa, wewe unjuaje hivyo maneno yote hayo unjuaje? Akasema huyu Bahira kujibu, nyinyi mlipotokea kwenye ule mlima tu, hakukubakia jiwe wala mti isipokuwa ulijidhalilisha kusujudu, wala havifanyi hivyo vitu hivi, havifanyi hivyo ila kwa mtume, ila kwa mtume. Ndio mimi nikajua kwa huyu ni nani? Ni mtume. Na mimi nitamjua kwa ile alama yake ya khatamun nubuwa, ile alama tuliyosema iko nyuma ya nini, chini ya bega lake la kushoto, baada ya kupasuliwa moyo wake, ile alama ya utume, kingozi kile kidogo, alama iko hapo. Kisha akaondoka akarejea nyumbani kwake, akawatengezea chakula, akaja huku. Akija walikuwa wale wazee wankaa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekwenda kuwalisha ama kuangalia wale ngamia. Akamuuliza, yuko wapi mtoto? Kaambia yule kule alikuwa anaangalia ngamia ale yuaja. Basi wakamuona pale yuaja, kuna kivuli kinamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na jua, kuna kiwingu cha tembea naye mpaka akafika chini ya ule mti ambao wote wankaa, na mti ukalemea ukampa kivuli chake. Basi yule rahib akamwambia, silikuwa nimewaambia kwa huyu ni mtume, hamkuona mfuatiwa vipi na kiwingu kile? Kisha alipokuja hapa mti huu pia ukainama kumpa kivuli. Kisha akaanza kuwaambia, mimi nawaomba musiende naye mpaka ndani huko Sham, huko Damascus, Jerusalem. Manake hawa wa Roma kama tulivyotaja, miji haya yote ilikuwa chini ya nani? Wa Roma, wa Kristo. Hawa wa Roma watammaliza wakijua huyu ndiye yule mtume anayengojewa. Hawakukaa sana, wakatoka watu ni kama polisi, watu saba, kikosi cha watu saba. Akasimama wale rahib, kuna nini? Mbona mnkuja huku leo? Wakasema wale, kumetolewa amri, tumeambiwa kuwa kuna alama kwa huyo mtume anayesubiriwa ashatoka. Kwa hivyo hakuna njia yoyote ila kumetumwa askari kwenda kumtafuta. Kama ashaingia katika miji ya Roma ashikwe, auliwe. Basi yule rahib akamwambia, ngoja niwaulizeni kitu. Jambo ambalo Allah ashalikadiria, je, binadamu aweza kulizuia kweli? Akasema hawezi kulizuia. Akamwambia basi kaeni chini hapo. Huyu kijana ndo yule na ndiye mtume wa kweli. Kwa hivyo ubora wenu nyinyi ni kumkubali tu, wala msimdhuru. Basi wakamkubali, na pale ndio babu yake Abdul Muyo, afwan, sio babu yake, babu yake ashakufa, ammi yake huyu Abu Talib, kuona kwa haya mambo ni ukweli. Sikiza riwaya yasemaje.
Akamtukua huyu rahib akawatengezea chakula kidogo, kaak, nasema kaak, keki yani, wazait na mafuta, yani chakula cha safari. Babu yake akampa Bilali na Abubakar kumregesha, akaona kwa haya mambo ni kweli. Kwa hivyo wao wakaendelea na biashara, akampa Bilali na Abubakar wawe masahibu wa Mtume katika safari ya kurejea Makka. Hicho kisa kimekwisha hapo. Kisa cha nani? Cha Bahira Arrahib. Kisa hichi ulama wamekhtalifiana, wengine wamesema ni kisa cha kukubalika kiisnadi, kiupokezi wake. Wengine wakasema yaonekana baadhi yake ni ukweli, baadhi yake si ukweli, kama Al-Hafidh Ibn Hajar na kama Ibn al-Qayyim. Na katika waliopinga kisa hichi kwa maneno ya kiakili kabisa, kwa hujja ambazo ni nzito, na Imam Adh-Dhahabi, Al-Imam Shamsuddin Adh-Dhahabi asema wa huwa hadithun munkarun jiddan, ni hadithi yenye kukataliwa sana. Wa aina kana Abu Bakar? Hujja ya kwanza, huyu Abu Bakar alikuwa wapi? Abu Bakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa miaka 10. Abu Bakar ni mdogo wa Mtume kwa miaka 2. Kwa hivyo Abu Bakar alikuwa miaka 8. Vipi mtoto wa miaka 8 atachukuliwa kwenda safarini? Alafu vipi ati yeye ndo akabidhiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam kumregesha Makka, wakati wao wamejua sasa kuna nini, huyu ni mtu ambaye yatafutwa. Kwa nini asirejee naye hao wazee wenyewe? Umefahamu? Hujja ya kwanza. Hujja ya pili asema Bilal, jambo ambalo linajulikana sana ni kwa labda alikuwa hata hajazaliwa, kwa sababu Bilal ni mdogo sana, na hapa hata watakuwa hayuko Makka, hata hajazaliwa wala hajakuwa ni mtumwa. Vipi hata atakabidhiwa Bilal na Abubakar ndo wamtukue mregeshe huyu kijana Muhammad Makka, hali kwa yeye ni mkubwa wao kiumri tunazungumza, bali kwa wao walikuwa hata hawako katika mahali kama hapo, kwa sababu ni jambo hata aliingia akilini. Alafu asema vipi sawa, wametaja kuwa kuna kiwingu kilikuwa kikimpa kivuli, alipofika chini ya mti kukaa, huu mti nao ukasongea kumpa kivuli. Kisayansi, kiakili, sote twajua kama wingu la kufinika mti hauna haja kulemea, kwa sababu kivuli kiko tayari. Kwa nini mti ulemee? Taib, akataja hujja nyingi sana, akasema na hujja ambayo ndio nzito zaidi, akasema kama kisa hichi ilikuwa ni kweli, basi kwa nini hawa hawa ndio watu ambao walikuja wakamkataa? Manake kusikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe sawa waweza kumkataa, lakini kuyasikia kwa mtu ambaye ni rahib, hana uhusiano naye, yuko katika dini nyingine huko Sham, wakati huu baada ya miaka kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea kuwasema ni mtume, wangesema ni kweli tulielezwa sisi hivi, ama sivyo? Asema vile vile hujja nyingine, ikiwa kweli huyu babu yake alikuwa yuamwogopea, basi ilikuwaje kama tutakavyoona kwenye sira leo pia tutataja kisa hicho. Baada ya miaka michache tu, si mingi sana, miaka 10 hivi, huyu ammi yake aridhike kumtoa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aende kwenye nini, kwa biashara huko huko Sham tena, hali ya kuwa ameambiwa kwa tauliwa huyu kijana akipatikana. Haingia akilini, haswa kujua vipi Abu Talib alikuwa yuampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa yuamtizama na kumuhifadhi. Kwa hivyo kisha akasema na lafdhi yake, hii hadithi yenye lafdhi yake, maneno yaliyotumiwa, tushbihu alfadhu alturuqiyya, ina ushabaha sana na lafdhi za nani? Turuqiyya, watu wa tariqa, tariqa za kisufi.
Haionyeshi kwa ni maneno ya kihadithi ya kimtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa hujja hizi asema Imam Adh-Dhahabi, hichi kisa chaonekana si cha kweli. Wallahu a'lam, Allah yajua zaidi, lakini inaonekana kisa hichi si cha kweli. Hata kama ni cha kweli hakikutokea hivi. Ala kulli hal, sisi tuendelea mbele. Manake kusema ukweli ni kisa ambacho hakizidishi utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule ukweli, wala hakipunguzi katika sira yake. Hakizidishi wala hakipunguzi. Kurejea kutoka hiyo safari kama tulivyotaja, huyu Abu Talib alikuwa na watoto wengi kama tutakavyoona. Alikuwa na watoto wengi na alikuwa si tajiri hivyo, wala baada baba yake kufa Abdul Muttalib, hawa watoto wake hakuna aliyepewa daraja kama ya Abdul Muttalib, kwa wewe ndo kiongozi wetu watu wa Makka Quraish. Bali alikuwa yeye na ndugu zake na hawa wengine kutoka makabila mengine wote ni viongozi, kila mtu kiongozi wa kabila lake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kazi ya nini? Ra'il ghanam, akawa ni mtu mwenye kuchunga wanyama haswa mbuzi na kondoo, ili na yeye apate vipesa kidogo, kama hadithi iliyokuja kwenye Sahihi al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'a al-ghanam, Allah hakutuma mtume yoyote, mitume yote isipokuwa kila mmoja alikuwa ni mchungaji wa nini? Wa mbuzi na kondoo. Faqala ashabuhu, masahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ant, hata wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala na'am, akasema hata mimi. Kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka, nilikuwa nikiwachungia wanyama wao kwa vipesa kidogo tu watu wa Makka, na mimi nipate riziki kidogo. Vile vile hadithi kwenye Adabul Mufrad ambayo ni hadithi sahih, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, bu'itha Musa wa huwa ra'i ghanam, Allah alimtuma Musa alayhi salam baada ya kuwa alikuwa ni mchungaji wa wanyama. Wa bu'itha Daudu wa huwa ra'i ghanamin, na Daud mtume alayhi salam alitumwa baada ya kuwa yeye ni nani? Mchungaji wa wanyama. Wa ana ar'a ghanaman li ahli wa bu'ithtu ana, na mimi nilikuwa nimetumwa kupao tume baada ya kuwa ni mtu ambaye ni nani? Nilikuwa nikifanya kazi ya kuchunga hawa wanyama katika milima ya Makka. Na hikma yake, hikma ya kuwa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hakumtuma mtume yoyote isipokuwa baada ya kumpitisha kwenye kazi hii. Awalan, la kwanza ni kuwapa mazoezi, training, experience ya kuchunga wanyama, kisha waje wawe ndio watu ni nani wenye kuchunga binadamu, kuwaleta katika njia ya haki. Maanake anayeweza kuchunga wanyama ambao hawana akili, basi atakuwa na uwezo mzuri wa kuchunga binadamu. Pili, ili kuwajenga katika sifa ya sabr, kwa sababu kazi ya kulingania watu da'wa, hakuna kazi kubwa kama hiyo na hakuna kazi ngumu kama hiyo inaotaka nini? Subira, subira nzito, subira nzito. Na kuchunga wanyama lazima utakuwa na subira hiyo, haswa kondoo na mbuzi, kwa sababu kondoo na mbuzi wataka subra zaidi, kwa sababu hawasikii lugha. Kondoo na mbuzi hawasikii kama ngamia. Ngamia akishashika ndia yuenda. Tayib. Tatu, alikuwa Allah akiwatayarisha mitume wake, akiwaonesha njia ya kuwa lazima ujitafutilie riziki yako mwenyewe, lazima ujitafutilie riziki yako mwenyewe. Kwa hivyo hizi ni katika sababu za kwa nini kila mtume alipitishwa katika kazi hiyo, na haswa kwa nini wakatajwa nani? Mbuzi na kondoo walikuwa si wachungaji wa ngamia wala ng'ombe, kwa sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye, baada ya kuwa mtume, Kwa wachungaji wa kondoo na mbuzi wana sifa ya nini? Alhilm, utulivu, upole. Ama wale ambao ni wachungaji kila siku wako katika ngamia, basi wanakuwa ni watu wagumu kitabia, watu roho zao ngumu. Hayo ni maumbile ya wale wanyama, na wewe mwenye kuwachunga kila siku unachukua maumbile yao pia. Hii ni hadithi sahihi. Kwa hivyo Allah alimpitisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika kazi hii, akawa ni yeye pia alichunga hawa wanyama, mbuzi na kondoo wa watu wa Makka, Alipofika umri wa miaka 15, Mtume sallallahu alaihi wasallam yoishi na huyu ammi yake Abu Talib. Alipofika miaka 15 ama miaka 20, ulama wa sira hapo wamekhtalifiana, alishuhudia vita vikubwa baina ya Waarabu ambao vinajulikana kama Harbul Fijar. Harbul Fijar, vita vya nini? Vita vya kupita mipaka katika kuasi. Alfujur ni mwenye kupita mipaka katika kuasi, na viliitwa Harbul Fijar kwa sababu vilitokea vita hivi katika nini? Miezi mitukufu. Unajua Waarabu kama tulivyosema walikuwa wakiabudu masanamu washirikina, lakini baadhi ya Uislamu uliowatwa na Mtume Ibrahim alayhi salam na Mtume Ismail alayhi salam ulikuwa umebakia. Katika hayo walikuwa wakitambua kuna haya miezi minne ambayo ni miezi mitukufu: Muharram, Rajab, Dhulqa'da na Dhulhijja. Ashhurul Hurum ni miezi mitukufu, kumaanisha hakuna hata kupigana, hakuna vita ha? Lakini vita hivi vilitokea katika Ashhurul Hurum, ndio maana vikaitwa Harbul Fijar. Vita hivi vilikuwa baina nani na nani? Upande mmoja walikuwa ni Quraish. Quraish wakaungwa na kabila la Kinana, Banu Kinana. Upande mwingine ikawa ni kabila la Qais na wale waliowaunga, Vikaanza vita hivi, vikaanza vita, na alikuwa kiongozi wa Quraish upande huko wa Quraish na Kinana ni Harb ibn Umayya. Harb ibn Umayya, baba yake Abu Sufyan. Na walikuwa vilipoanza vita hivi mchana mwanzo, wakawa wao upande wa Qais wanashinda, wao ndo washinda. Baada mchana kupita vita hivi, upande wa Quraish na Kinana wao wakawa na nguvu zaidi. Asema Mtume imepokewa, Allahu a'lam ni sahih sahih. Asema nilishuhudia vita vya Alfijar, na ilikuwa kazi yangu mimi sikupigana, lakini nikiwarushia kuwatengezea ami zangu mishale, yale mikuki, mishale nilikuwa nikiyakusanya nikiwekea wao wakipigana. Taibu, hiyo ni riwaya imetajwa, hiyo ni riwaya imetajwa, Harbul Fijar. Na hivi vita ni vita maarufu katika tarikhi ya Waarabu, katika tarikhi ya nani? Waarabu hawa wa Makka, Harbu Alfijar. Hapa hapa hakupita wakati mwingi sana, yasemekana ilikuwa ni baada ya nini? Ilikuwa ni baada ya mwezi tu, mwezi tu hivi ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akashuhudia tukio lingine kubwa katika tarehe ya Waarabu ambao ni nini? Hilfu al-Fudul. Hilfu al-Fudul. Hilf ni mkataba wa amani, ama ni mkataba kwa ujumla tu, watu kuja kukubaliana katika jambo fulani. Huu ulijulikana kama Hilfu al-Fudul. Kisa chake nini? Wa sababu hadha al-hilfi, sababu yake anna rajulan, kwa kulikuwa mtu min Zubaidin bil Yaman, anayetoka katika Zubaid huko Yemen. Kwa hivyo nisba yake atakuwa akiitwa Zubaidi. Alikuja Makka na biashara yake, Akauza, akamuuzia Al-As ibn Wail ambaye alikuwa ni katika viongozi wa Makuraish. Huyu As ibn Wail kuchukua bidhaa ile akaona huyu atoka Yemen hana chochote, simpi pesa zake, kumdhulumu. Akakataa kumpa haki yake. Huyu Zubaidi akaanza kutafuta haki yake, siku masiku yapita, akaenda kwa Banu Abduddar, kabila la Abduddar, Banu Makhzum, akaenda kwa Banu Jumh, Banu Sahm, Banu Adi bin Ka'b ambao ni kabila la nani anaotoka Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Lakini wote hakuna alomsaidia kwa sababu Al-As ibn Wail ni katika nini? Katika mabwana wa Maka. Akakaa, hakuondoka huyo bwana mpaka siku hiyo akapanda katika moja katika majabali ya Makka, akasema mashairi yake maarufu, ya ala fihrin limadhlumin bidha'atahu, ewe nawaita nyinyi watoto wa Fihr. Wote walikuwa ni watoto wa Fihr. Fihr katika baba yao wakubwa kama tulivyotaja kwenye ukoo. Nawaita kwa ambaye alidhulumiwa bidhaa yake. Mashairi maarufu, bibatni makkata na'i dari wan nafari wa muhrimun ash'athun lam yaqdi umratahu ya lirrijali wa baina alhijri walhajari inna alharama liman tammat karamatahu, wasema utukufu wa kweli, na hii kwa ni haram, ni mahali patukufu, ni kwa yule ambaye umetimia ukarimu wake na utukufu wake. Wala harama li thawbi alfajiri alghadari, wala hakuna utukufu kwa yule ambaye nguo zake na tabia yake ni nini? Kudhulumu watu na dhambi. Kusema vile, akainuka mmoja katika ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni nani? Az-Zubair ibn Abdul Muttalib. Az-Zubair, huyo aitwa Zubair ibn Abdul Muttalib. Akainuka akawaendea watu wake Banu Hashim, akasema vipi tutakubali mtu adhulumiwe hapa? Akaenda kwa kabila la Zuhra. Baada hapo akaenda kwa Banu Tamim ibn Murra, wakakusanyana katika nyumba ya mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Jad'an. Abdullah ibn Jad'an ambaye alikuwa ni katika mabwana wa Quraish. Watahalafu billahi, ndo hapo wakakubaliana makubaliano, mkataba kwa jina la Allah, kwa wao watashikana pamoja siku zote kumnusuru aliyedhulumiwa juu ya dhalim mpaka kila mmoja apewe haki yake. Sisi hatutokubali mtu adhulumiwe hapa Makka, sisi hatutokubali mtu kudhulumiwa. Ndio maana Quraish wakauita mkataba huu Hilful Fudul, na wasema walioita Hilful Fudul kwa sababu katika haya makabila yote kulikuwa na mtu akiitwa Fadl, mmoja akiitwa Al-Fadl ibn Fudala, mmoja Al-Fadl ibn Wadaa na Al-Fadl ibn Al-Harith. Wallahu a'lam. Kuonesha umuhimu wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa asema miaka mengi baada ya kuwa mtume, hapa bado ni kijana tu, yeye bado ni Muhammad ibn Abdullah, hakuna anayejua kwa atakuja kuwa mtume, lakini kijana mwenye sifa za ukamilifu, kijana bora kabisa Maka, lakini hakuna anayejua kwa atakuwa mtume. Baada ya kuwa mtume, baada ya kwenda Madina, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, laqad shahidtu fi dari Abdullah ibn Jad'an, mimi nilishuhudia, kwa sababu inaonekana na yeye basi alikuwa hapo, alishuhudia. Mimi nilishuhudia katika nyumba ya Abdullah ibn Jad'an hilfan, mkataba, law du'itu bihi fil islam la ajabt, nikiitwa kama leo hivi sasa mimi ni Muislamu, kwa mkataba kama huu, muungano kama huu, nitajibu mwito huo, kwa sababu Muislamu anatakikana siku zote asimame kwa haki, apinge dhulma, apinge dhulma. Leo mtu ajiite Muislamu na yeye ndo dhalimu wa kwanza, haiwezekani, ni mambo ambayo hata hayashikamani. Kwa hivyo hiyo ni hadithi sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivyo, asema shahidtu hilfa almutayyibin maa umumati, nilishuhudia huo mkataba mahayo makubaliano ya watu ambao ni watu wema, watu wazuri, ambao walikuwa ni nani? Maammi zangu ama wajomba wangu. Wa ana ghulamun, mimi nilikuwa ni kijana bado miaka 15 20. Fama uhibbu anna li humra an-na'am wa inni ankuthuhu, Hakuna kitu kwenye dunia hii ambacho kitakuwa na thamani zaidi ya hivyo. Kwa hivyo hii ni hilful fudul. Wakienda kwa yule Al-As ibn Wa'il, wakatukua bidhaa za yule Az-Zubaidi kwa nguvu, wakamregeshea bidhaa zake, akamwambia nenda zako. Hilfu al-Fudul. Baada ya miaka 5 hivi sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika umri wa miaka 25 hivi. Basi hapa ndipo alipotoka kwenda kwenye biashara. Amekulia, wote ikawa wanamtambua, hakuna kijana kama huyu hapa Makka. Haabudu sanamu wala hasujudi sanamu wala kaburi wala hachinji hatindi kwa nani? Kwa haya masanamu yetu, wala hali nyama hii iliyotindiwa masanamu, wala yeye halewi kwa ulevi kama sisi, wala hadhulumu mtu, wala hayumo kwenye riba, wala hayumo kwenye uzinifu, bali ana sifa ya ukweli, bali ana sifa za ukarimu, bali ana sifa ya nini? Uaminifu. Wakawa wanamwita Sadiqul Amin, mwenye kuzungumza ukweli, mwaminifu. Tayib, kijana akafika miaka 25. Akafika miaka 25. Katika umri huu ndio likaja tukio la yeye kutoka katika biashara ya mwanamke mmoja ambaye anaitwa Khadija. Na huyu mwanamke kwa ule ukweli, kwa kusikitisha, hajapewa haki yake na sisi Waislamu, hajapewa haki yake, hasa katika lugha hizi za lugha yetu ya Kiswahili na lugha ya Kizungu. Hazungumzwi mwanamke, na akizungumza ataja Bibi Khadija ambaye ni mwanamke bora basi, lakini kisa cha maisha yake hakitajwi wala watu wengi hawajui. Ni jambo la kusikitisha. Kwa hivyo mimi sitaki leo nipitie pitie haraka, nataka nitaje kisa chake kwa urefu, kwa ukamilifu, ili tumfahamu alikuwa ni nani na tufahamu hii sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hapa kulikuwa kunaendelea nini. Kwa hivyo tutakomea hapa leo. Kesho tuanze rasmi tumtaje Khadija radhiallahu anha, ambaye ni Khadija bint Khuwailid, Khadija bint Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab. Na hapo katika Qusay na Kilab, babu yake watano, unaona ukoo wake unashikamana na ukoo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ya Qurashia, yeye pia ni katika nani? Watukufu wa makabila yale makubwa ya nani? Ya Quraish. Tutamtaja kesho inshallah kwa urefu na kisa chake yeye pia, maisha yake yeye mpaka kufika wakati huu, kisha tuone vipi Allah kwa kadari yake na mipangilio yake akaja akayakutanisha misafara ya maisha ya hawa watu wawili. Allah akaja akawakutanisha wao kibiashara mwanzo, kisha kindoa. Kwa hivyo tutakomea hapa kwa leo, kwa sababu sitaki ni kitaje kisa hichi kisha nisimame tuendelee kesho. Ni bora tukitaje kwa pamoja. Kwa hivyo kama kuna maswali yoyote mnaweza kuuliza, waweza kuandika hapo. Kama yako maswali yoyote unaweza kuandika hapo. Ndugu yetu Bilal asema asalamu alaykum, assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Qahwa, assalamu alaykum assalam. What language is that? This is Swahili. Ndugu yetu Amani, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Salim sema alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayib, kama hakuna maswali tutaendelea kesho. Yatosha, kila siku kidogo kidogo. Elimu yajengwa kidogo kidogo. Muhimu ni tufahamu, muhimu ni tufahamu. Na kuanzia hapa sasa utaona maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yabadilika. Maisha yake sasa yatabadilika, atakuwa si kijana tena, si kijana tena, ataingia katika maisha nini ya biashara na ndoa. Kama hakuna maswali yoyote, basi tutakomea hapa, tuendelee kesho insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum.